Nasema asante.
Nasema,
Nasema, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
asante, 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 asante.
Yesu nasema, nasema,
Nasema asante, nasema asante, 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 asante.
nasema asante, nasema asante, asante, asante Bwana, asante kwa wema wako, asante Bwana. Nasema asante, nasema Yesu asante.
Jesus Christ. Shukuru Mungu. Yes, Jesus Christ, you are the Lord of Lords, you are the creator
Nafungua moyo wangu na kushukuru, asante, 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 asante.
You are the God of gods. Come through Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, thanks in the name of Jesus.
Nasema, nasema, napaza sauti yangu, nasema asante, asante,
Nasema asante, nasema asante, asante, asante,
asante Bwana. Wewe Bwana ni mwema, tena mwaminifu.
asante, asante.
Yesu nasema, nasema, asante, nasema, nasema,
Nasema asante, nasema asante, asante.
asante, asante Bwana.
Twende mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa mema yote umeyapokea. Wewe ndiye unayajua mema uliyopokea mbele za Bwana. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya afya. Wewe ndio unajua Mungu amekutendea kuliko mtu mwingine yeyote. Hukuwa na ada, Mungu amekulipia. Hukuwa na heshima, Mungu amekuheshimisha. Hukuwa na ajira, Mungu amekufungulia malango ya ajira. Mshukuru Mungu. Hukuwa na ufikiri ungefika siku ya leo. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwamba upo kuna imani katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako mwana wa Mungu. Wewe ni Mungu uliyetupa heshima kwenye taifa hili. Wewe ni Mungu uliyetufungulia malango ya baraka kwenye ile nchi yetu. Kuna watoto wanaenda shuleni siku ya leo, tunaweka mikononi mwako. Tunakushukuru Mungu wetu. Kuna watu ambao wakati fulani walikata tamaa, lakini Mungu umetuheshimisha, umetuinua kwa upya. Baba, tunakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya nchi yetu. Kuna wakati ambapo tulikosa matumaini, lakini Mungu wewe ni tumaini la milele la nchi hii. Baba, katika jina la Yesu, Baba, tunaomba kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya rais wa nchi hii, tunaomba kwa ajili ya kiti cha maamuzi ambayo nchi hii Baba inahitaji kupitisha mambo mema. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye umemtuma Yesu. Katika Yesu Kristo tunakibariki kiti cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kibarikiwe hicho kiti cha baraza la mawaziri kwa jina la Yesu. Tunaliombea lango la Tanzania, tunaliombea lango la nchi hii, tunaliombea ardhi hii kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya neema na amani uliyoipa nchi hii kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawaombea wanafunzi wanaoanza masomo katika muhula huu, tunaombea mipango ya kazi kwenye hii nchi kwa damu ya Yesu Kristo katika muda huu unaoendelea. Tunaombea baraza la mawaziri, tunaombea washauri wa Mheshimiwa Rais, wape hekima, wape busara, wape maono, wape roho ya kuishi wewe katika jina la Yesu. Tunalibariki taifa letu, tunalibariki jeshi la polisi, tunalibariki mahakama, tunalibariki bunge, tunabariki sekta za maendeleo, sekta za afya, elimu na kila fani inayohudumia Watanzania. Baba, tunasimama mbele zako kwa damu ya Yesu. Unapobariki Tanzania, ikumbuke Njombe, ikumbuke Njombe, ikumbuke Njombe, wakumbuke wana Njombe, wakumbuke wana Njombe, wakumbuke wana Njombe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unapoibariki Tanzania, wakumbuke wakulima, wakumbuke wafanyakazi, wakumbuke wafugaji, wakumbuke kila sekta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakwenda muhula huu wa 2021.
Unapoibariki Tanzania, wakumbuke wanaopitia madhila, walio wagonjwa, achilia mkono wa uponyaji, wakumbuke wanaoonewa, wape uhuru, wape uhuru, wape wokovu, wape neema, wape kuinuliwa, wape uweza kwa jina la Yesu. Simama mbele za Bwana, tabiri mambo mema yatakayotokea miezi 6 ijayo. Tabiri mambo mema kwa familia yako, tabiri mambo mema kwa wanafunzi, tabiri mambo mema kwa jumuiya unayoongoza, tabiri mambo mema kwa kampuni, tabiri mambo mema kwa karama ulio nayo, tabiri mambo mema kwa utumishi unaopitia, tabiri mambo mema kwa kanisa lako, tabiri mambo mema kwa uzao wako, tabiri mambo mema katika maono ulio nayo kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, fungua kinywa chako, mwambie Mungu, mimi ni mbarikiwa, nasimama mbele zako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunaweka mipango ya miezi 6 ijayo, mipango ya watoto wetu, mipango ya kazi zetu, mipango ya watumishi wako katika damu ya Yesu Kristo. Tunaleta mikononi mwako walio wagonjwa, walio dhaifu. Mungu, inua mkono wako wa uponyaji usio wa kawaida, achilia neema yako na ushindi wako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajidhiri mbele zako katika jina la Yesu. Sisi ni washindi katika jina la Yesu. Tunajidhiri mbele zako ili tuweze kupokea ushindi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nalileta taifa langu, naleta uzao wangu, naleta nchi yangu, naleta kazi zangu, naleta maono yote ambayo familia hii tunayaweka mbele zako, na kwa sadaka hii Mungu tukumbuke, Mungu tusaidie, Mungu tuwezeshe. Tutaliinua jina lako katika kila fanikio, tutaitukuza jina lako, tunasimama na ufalme wako, na nchi yetu tunaiweka wakfu, na kazi yetu tunaiweka wakfu. Nyakati na majira yanayopita juu yetu, tuitwe washindi, tuitwe wabarikiwa. Liinuliwe jina lako katika mafanikio na kwa kila hali, utukufu wako na heshima yako katika majira na nyakati zikakutukuze Mungu, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi. Tuketi, watumishi wa Mungu. Wimbo namba 405, mbele ninaendelea. Unakuja na itoa sadaka yako kinabii. Wewe ndio unayajua maono unayoweka nyumbani mwako. Jifunze kuandika unayoombea.